Swala ambalo tulikuwa tukilisubiri kwa muda mrefu kidogo huenda likawa linatarajia kukamilika hivi karibuni. Huenda kama mmoja wao naye akakubali kuhusiana na hiki ambacho mmoja ya meneja ameweza kuzungumza, basi tunaweza tukashuhudia muziki mzuri sana ambao umewakutanisha watu wawili ambao walikuwa ni mahasimu. Sasa Mkubwa Fella, mtu ambaye ni tunafahamu ni mmoja ya kiongozi ambaye anamsimamia msanii anayejulikana kwa jina la Diamondplatinumz, ameweza kufunguka kwenye moja ya interview ambayo alikuwa anaifanya kwenye kituo cha Wasafi TV pale kuhusiana na tutarajie lini kuona kolabo kati ya Diamond pamoja na Ali Kiba. Sasa Fella alijibu hivi: unajua wale wote ni wasanii, wale wote ni wasanii na ni vijana wangu, ila kwa Kiba kipindi hiki sijaongea naye, lakini Mondi yupo tayari. Sisi lengo ni kujenga taifa na watu wapate hela. Mfano hao wawili wakifanya kazi pamoja tayari watakuwa wametengeneza kitu cha kupata hela zao na watoto wao. Kwa hiyo sisi la msingi ni kuwaombea wao waje wafanye kitu kama kile, na nitapenda sana kama litafanyika basi lifanyike kabla ya uchaguzi. Yalikuwa ni maneno ambayo aliweza kuzungumza Mkubwa Fella kwenye hiyo interview, na alisema kwamba tayari yeye ameweza kuzungumza na Diamondplatinumz, na Diamond amesema kwamba kwa upande wake yeye hana shida na wala hana matatizo yoyote, ila Mkubwa Fella anasema kwa sasa hivi hajaweza kubahatika kuweza kuzungumza na bwana Ali Kiba, kama mwenyewe anavyojiita King Kiba. Sasa Mkubwa Fella amethibitisha hilo, na yeye mwenyewe anasema anatamani, na kama wako tayari basi lifanyike kabla ya uchaguzi hapo. Kwa hiyo hayo ndio yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Mkubwa Fella ameweza kufunguka. Je, Ali Kiba atakubali? Kwa sababu Diamond yeye anaonyesha kwa upande wake ameweza kukubali. Kwa mujibu wa Mkubwa Fella anasema kwamba Simba Chibu Dangote yeye wala hana tatizo na hiyo kolabo. Kwa hiyo muda wowote Ali akiwa tayari basi yeye aambiwe tu basi waingie studio na wafanye jambo na mambo mengine yaendelee. Na Mkubwa anasema hao wote ni wasanii na pia ni vijana wake pia. Kwa hiyo Mkubwa tunatarajia tu na yeye aweze kufanya lolote kuweza kuzungumza na Ali, then tujue kwamba Ali amekubali au ndo Ali naye anasema kwamba haiwezekani. Sasa tutarajie lolote linaweza likatokea kwamba Ali Kiba akikubali, basi tutarajie kolabo kali sana ambayo itawakutanisha hawa watu wawili ambao watu wengi walikuwa wanawapambanisha. Kila mtu alikuwa anasema huyu ni mkali zaidi ya huyu na huyu ni mkali zaidi ya huyu. Sasa endapo itatokea hiyo kolabo, tunaweza tukapata zile comments sahihi kabisa ambazo tutajua nani ameweza kuua kwenye hiyo ngoma, nani ambaye atakuwa ameonyesha uwezo mkubwa. Kwa hiyo yako comment ni ipi wewe mwana Bonatv ambaye unanisikiliza every day every time? Wewe weka comment yako hapo, lakini usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii. Tunajulikana kama Bonatv. Niite Mswahili, ukiniita Vida Mswazi inakuwa vyedi zaidi. Kule Instagram najulikana hivyo, lakini ukiniita VVIP San V Vida mwenye vizango nyingi sana Tanzania na duniani kwa ujumla, unakuwa bado hujapuyanga na wala hujakosea.